Haki ya Mungu pasipo sheria imekuja, nayo inashuhudiwa na manabii na kina nani? Torati. Agano la Kale linashuhudia, inasema hii haki katika Kristo, wale ambao tumemwamini tuna uzima wa milele na msamaha wa dhambi, tunamuona Mungu. Kazi ya Torati ni kushuhudia. Kushuhudia ni kusema nini vile tulisema hapa?
Kushuhudia.
Witness.
Witness. Mshahidi.
Bwana asifiwe. Betty, mshahidi huwa anasema nini? Eh? Inakwambia penye mimi nimeona tu ni nani? Ni huyu Yesu. Kulingana na mahali tumetoka tu sisi tumekuja tumefika hapa.
Huyu Yesu.
Piga Bwana makofi.
Amen.
Piga Bwana makofi jamani. Yesu ni mzuri.
Amen.
Shika Yesu uko na mambo yote.
Amen.
Sheria kazi yake ni kutambua tu dhambi, nakwambia umeua. Hii ni kuua, usiue. Hii nini usifanye, lakini sasa unahitaji Yesu kutakazwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekwambia tu, lakini sasa kwa maelezo zaidi Mwae kusikia hivyo? Kwa maelezo zaidi piga simu, eh?
Kwa Yesu.
Piga simu kwa hii namba. Kwa maelezo zaidi ya kujua mambo ya Mungu, sio mimi sheria, piga simu kwa namba inaitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Piga Bwana makofi.
Amen.
Mungu akasema nini?
Verse 1.
Soma hiyo, soma tu kama mbili hivi.
Mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hiyo sheria ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila nani?
Ila mimi. 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Ama chini. Hiyo ni dha? Hiyo ni dha?
Ni dhambi.
Ehe.
5.
Usivishuju. Sheria inakwambia ukisujudia miungu ingine ni dhambi.
Ni dhambi.
Na mshahara wa dhambi ni nini? Ni kifo.
Mauti.
Na kwa hiyo sema kwamba ukishuhudia miungu ingine kuja kwangu na kufanya namna gani? Na kusamehea. Unaona tofauti? Agano la Kale nasema usivijudie viungu vingine. Na ukipatikana umeshuhudia viungu vingine ufanye namna gani?
Uwawe.
Kwa hiyo nasema kwamba usivijudie miungu mingine. Lakini ukijipata umeshuhudia miungu mingine kuja kwangu na kufanya namna gani?
Na kusamehe.
Nakusamehea.
Nakusamehea.
Are we together?
Yes, sir.
If you believe, say hallelujah.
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 Ndiyo maana mtu asiyeokoka saa hii afuate Kristo akae ndani mwake mpaka auone uzima wa milele ako mbaya, kwa sababu hiyo sheria kuonyesha dhambi haijatoka.
Amen.
Hiyo kuonyesha dhambi nayo iko. Na wewe kama hautapata haki kwa imani ya Yesu Kristo, hiyo sheria itakukata my friend. Are we together?
Amen.
Wale walio ndani ya Kristo, hiyo sheria hawapo. Tuanzie kwa Waebrania. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kuingia mahali patakatifu pa Mungu, tuombe chochote tunataka kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Si kwa sheria na torati ya zamani. Njia ile hiyo sasa, hiyo njia ya kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia iliyo mpya. Imesema hivyo. Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Aliyetuanzia ni nani?
Yesu.
Yesu. Hiyo njia mpya, ambia mwenzako njia mpya iliyo hai ipitayo katika pasia,
Njia mpya iliyo hai ipitayo katika pasia,
Katika pasia, yaani mwili wake.
yaani mwili wake.
mwili wake
Wakati makuhani walikuwa wanaenda kuongea na Mungu, kulikuwa na pasia. Wangeongea na Mungu ndio watoke nje, ndio waongeleshe watu. Umesikia Baba Mbugua? Sasa njia iliyo mpya ya Yesu inapita kwa pasia ambayo ni mwili wake kwa damu yake. Saa hizi hauhitaji pastor ndio uite Yesu. Umesikia? Sara, umesikia? Pastor unaniita tu wakati ile mapepo mingi imekuwa mingi, unatuambia tunakuja tunakusaidia. Lakini wewe Yesu amefungua pasia na wewe unaweza amka saa 9 usiku, saa 10 umuombe patakatifu pake kwa jina la nani? La Yesu.
ya Yesu.
Na hiyo ndio njia mpya.